Za baridi za moto.
Niletea baridi.
Na dada.
Na mimi niletee hiyo ya baridi.
Kaka hapo.
Sasa mimi hapa nenda hapo nje restaurant kaniagizie juisi ya baridi kabisa ya matunda.
Sawa. Na dada.
Mimi niletee tropical ya baridi.
Ah, shemeji. Yaani pamoja na hali yako ulionayo bado hujanihuruma. Wewe inabidi utumie vitu natural ambavyo vitakusaidia wewe na hicho kijacho.
Lakini mimi ndo nishazizoea.
Hata kama umezizoea, lakini hazina faida yoyote mwilini mwako. Sasa tumia juisi ya matunda, utaenjoy, utanishukuru baadaye.
Sawa. Nilete na mimi.
Sawa.
Simu yangu inasumbua chaji jamani.
Kwa nini nipate shida? Mimi nipo kwa ajili yenu bana. Hebu nipelekee chaji simu yako.
Ah, shemeji. Sikuelewi. Naonekana hapa maarufu. Maana kila kitu cha uvutani unakijua.
Wao hujakosea. Kwa sababu bwana nilikuwa nimfikia hapo mtaa wa nyuma. Kwa maeneo yote maeneo yangu Kidaya. Na ndio maana tumebambiana watoa, nilikuwa na uhakika. Nawaleta sehemu salama kabisa. Mnakuja kuenjoy. Na enjoy eh? Kwani amani.
Umefurahi?
Yeah, sawa, enjoy.
Perfume ya grass.
Ya, mimi natumia.
Ya, mimi niletee glasi.
Sawa.
Sasa hebu nitie mtu jikoni.
Sawa.
Sawa, mimi sitaki masukari sukari. Mimi nataka kuwa
Umemaliza?
Kila kitu sawa.
Ya mkono wa kushoto umempa nani?
Nimempa Mati.
Ya mkono wa kulia?
Nimempa Tony.
Safi sana. Sasa sikia. Huko ndani kuna kitu chochote ambacho umeacha cha kwako?
Hamna.
Yaani kama hakuna kitu ambacho umeacha, naomba ninavyomaliza kuongea na wewe hapa uondoke sasa hivi. Na hii ni kwa ajili ya usalama wako. Sijui unanielewa? Yaani naomba ukakate tikiti usiku huu huu uondoke. Nenda mkoani ukakae hata miezi minne au mitatu. Mambo yakikaa sawa ndo urudi. Mimi nitakupigia simu nitakwambia.
Haya sawa.
Yaani narudia tena. Naomba uondoke sasa hivi. Sitaki kukuona unazubazuba sijui unalandalanda. Ondoka. Hata kama una boyfriend wako usimuage, sijui unanielewa? Narudia tena, ni kwa ajili ya usalama wako. Kwa sababu mimi likikuta lolote sihusiki. Nadhani unanielewa.
Haya sawa madam.
Oh. Tuliokuwa single tunateseka. Pole.
Mume wangu, najua utakuwa umekuja na mboga na unga.
Mboga na unga? Kivipi?
Jana umeondoka haujaacha chochote ndani. Kajua asubuhi labda utakuja na unga na mboga.
Wewe mwanamke wa ajabu wewe. Hivyo mbona unapenda kula sana? Nimekushibisha lakini bado haushibi tu. Muda wote unataka hapa tu, hapa tu. Umekuwa shoro wewe. Sina hela. Na usune mtu karudi tu grupu, nataka kula, nataka kula. Wewe imekuwa tumbo, imekuwa pipa.
Sasa mume wangu, jana sijala, hujaacha chochote.
Ah! Bwana unaendekeza kula tu wewe mwanamke bwana. Hebu toka zako bwana hapo. Usinitilie kiwingu mimi.
Sasa mume wangu jamani, naomba uniachie basi japo hata hela kidogo tu ya kula mchana.
Nini tena? Wewe mwanamke mbona unapenda sana pesa wewe? Eh? Toka uwe na hii hali basi muda wote unajilopokea tunataka taka hela. Mimi sina hela. Alafu sikiliza nikwambie, hapa mimi na kiasi kidogo tu cha kwenda zangu kunywa supu huko. Sawa? Na kufanya mambo yangu mengine. Hela ya kukupa wewe mimi sina.
Basi kwenye hela niachie hata 500 mume wangu nikoroge hata uji.
Sikiliza nikwambie, hapo na majirani kibao, unashindwa kuomba hata viunga kidogo kakoroga uji ukanywa au kiugali hapo na vitembele kidogo.
Umenisaidia sana, utanisaidia mangapi?
Sina hela bwana, baadaye bwana.
Mume wangu.
Baadaye.
Rudi ndugu yangu. Rudi sana. Okay, hamna shida, hamna shida. Ah, sawa sawa. Nani?
Mimi hapa shemeji.
Ah. Basi ndio hivyo ndugu yangu bwana. Bwana. Kwa subiri basi, nitakucheki dakika 0. Ah, poa. Niambie shehe.
Safi tu, habari za asubuhi. Za mchana.
Ah, sawa. Karibu.
Asante shemeji. Samahani shemu. Nilikuwa naomba kama unaomba kidogo unisaidie. Kanikoroga hata uji kidogo tu ninywe. Maana hapo ukiangalia tangu asubuhi sijala. Mume wangu ana changamoto fulani hivi, kwa hiyo hajaweza kuniachia chochote.
Ah, kwa hiyo ina maana unataka kuniambia hujakula? Ah, basi sawa shemeji. Nisubiri kidogo. Sasa chukua. Kuna chakula kidogo hapo. Nafikiri katakusaidia.
Jamani, shemeji, nashukuru sana.
Ah, sawa, hamna shida. Hamna shida.
Mungu akubariki jamani.
Hamna shida shemeji.
Haya, asante.
Ah, poa. Mimi bwana nimekuita na jambo moja nataka ni. Ndugu yangu naona sana hapa mtaani napeleka sana moto. Yaani umekuwa sio mtu mzuri, umekuwa mtu mbadi.
Kwa maana gani nisipokuelewa?
Ndugu yangu najua mimi ni kijana mwenzangu. Kwa hiyo unapoona unaenda njia tofauti lazima nikwambie. Maana yangu kubwa, unajua wewe una mke. Sawa, umeoa tofauti na sisi. Kwa hiyo inatakiwa umuonyeshe heshima kwanza mkeo. Inatakiwa umheshimu. Si umeelewa? Alafu siku mbili hizi tatu kuna binti na kuona naye hapa mtaani.
Hebu ngoja kwanza. Mbona jamaa sikuelewi mwanangu? Una kazi ya kufanya kwani? Mara unaniita hapo, mara sijui unielewi, mara napeleka moto, mara na mke. Wewe maisha yangu mimi kiufupi yanakuhusu nini bwana? Eh? Tupo tunaishi nyumba moja, lakini sasa ninavyoona ndugu yangu, yani da. Yaani sijakuelewa yani.
Sikiza nikwambie ndugu yangu. Wewe ni kijana mwenzangu. Na unapoenda njia tofauti mimi lazima niseme. Yule binti ambaye wewe unahisi ni sahihi kwako, ambaye unatembea naye siku mbili hizi, ndugu yangu, yule mtu ameungua na ana umeme.
Wewe unasemaje?
Yule msichana ana VVU. Hapa mtaani kote wanajua. Umenielewa?
Ngoja kwanza blaza. Unajua kuna vitu unazungumza hapo sasa nani unanikoroga. Kwa hiyo yani binti yenyewe ni yule Sofa.
Huyo huyo. Hapa mtaani hakuna asiyejua kwamba yule mdada ni mwathirika. Sasa nitastaajabu kuona wewe unatembea na yule alafu ukaja ukamwambukiza magonjwa mkeo.
Ndugu yangu bwana, kuna vitu vingine unajua Sofa kuweka, yani Sofa utaona yule binti ni mwasilika.
Ninavyokuambia hakuna mtu yoyote mtaani asiyejua. Kama unaona mimi muongo uliza, alafu utapata call zake. Mzee, kuwa makini. Una familia wewe. Utakuja kupoteza familia yako kwa sababu ya mambo ya kijinga. Mimi nimemaliza ndugu yangu.
Sasa nimekuelewa ndugu yangu, asante.
Mimi nimekwambia kama kijana mwenzangu ili uelewe.
Nishakuelewa, asante kwa taarifa.
Oh, shauri yako mzee. Baridi mimi hayo tunalikuitia hayo, mimi nimeshamaliza.
Sawa sawa. Sawa basi wewe nenda ndugu yangu.
Sawa, hamna shida.
Sijui kama hajaingia kabisa. Eh? Unaingia miguu miwili yote. Yule mmoja anaweka kusilika. Eh. Mama yangu.
Mama yangu.
Mke wangu, mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Nini shida tena? Jamani, ndio ushafikia sasa. Mama. Amka tuondoke. Twende mke wangu kajifungue. Amka, twende hospitali. Twende hospitali kwa mkajifungue. Twende. Mke wangu amka. Mke wangu. Wewe mke wangu. Mama yangu. Mama yangu. Mke wangu. Mke wangu amka. Mke wangu amka. Mama. Mama yangu, mtoto wangu jamani, mke wangu. Mke wangu, mke wangu. Mke wangu sina njaa imekuwa mke wangu mimi. Mke wangu mimi najuta jamani mama. Mama yangu mke wangu. Jamani majirani mke wangu. Mama yangu. Mama yangu jamani mke wangu mimi jamani. Jamani mtoto wangu.
Basi kama kawaida yetu, vile vile tunaendelea pale pale tulipoweza kuishia, na huu ndio utamu ambao upo katika movie yetu ya Dunia. Basi hapa sasa matukio na kila kitu ambacho kimeweza kutokea katika episodi iliyopita, sasa hivi tunakuja kuona mwendelezo wake, na hiki ndicho ambacho kila mtu alikuwa anakisubiri baada ya kutaka kujua nini ambacho kitakuja kumkuta bibi Violet. Lakini jambo ni moja tu, wewe cha kufanya onyesha upendo wako kwa kufanya kitu kama hiki. Usiache kumwaga makopakopa yako, yaani namaanisha kwenye comment hapo chini mwaga makopakopa yako kama unaikubali na kuipenda movie yako ya Dunia, na kama unaamini Dunia inakufundisha na inakupa mwongozo, mwaga makopakopa ya upendo. Na kama unamkubali ndugu yetu Manyanya katika hili ambalo anaendelea kulifanya, basi wewe mwaga makopakopa ya upendo. Lakini pia kama wewe ni Team Vai, basi mwaga makopakopa ya upendo. Kama unaamini Vai anakwenda kumnyosha Manyanya na kumfanya Manyanya sasa hivi arudi kutaabika, basi mwaga makopakopa yako. Lakini kama unamkubali Mati, mwaga upendo wa makopakopa, na kama unamkubali Bibi Kathe, mwaga upendo wako wa makopakopa. Yani hapa kuna timu kama nne hivi, timu Manyanya na timu Mati, pia timu Kathe na timu Vai. Basi onyesha upendo wako bila kumsahau mwanetu, yani mtaalamu wetu Pakalaba Mudi Muzungu, yani huyo ndo mtaalamu kabisa. Basi mwaga makopakopa yako ya upendo kama unamkubali na kama unaamini Cindy atarudi kwa Mudi kwa kumpigia magoti, mwaga makopakopa ya upendo. Lakini jambo lingine, usiache kuonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu weka komenti yako, una nini cha kuwaambia hawa watu? Basi hapa sasa ndipo Manyanya anapokwenda kufanya matukio ya kuweza kuzidi kumuumiza bibie Vai. Lakini Vai sasa hivi hawezi kusikia tena maumivu kwa sababu dawa anayo na ujanja tayari ameshaweza kuupata. Yani Vai sasa hivi ameshaweza kujua wapi pa kupiga. Kwa hiyo Manyanya anatakiwa ajiandae kisaikolojia. Tayari Vai ameshaweza kujua wapi pa kumpigia Manyanya na yeye anapata starehe ambayo Manyanya alikuwa anaipata. Yani hapa mwendo wa weka tuweke. Je, hiki ambacho Vai anakifanya anakosea anapatia? Lakini je, kwa nini Manyanya anaendelea kukaa na bibi Mati? Je, Manyanya ataendelea kumuoa Mati? Basi hapa ndipo mtihani unapokuja kutokea. Kathe bado anaendelea kumwinda bibi Mati na kutaka kuweza kumdhuru na kumfanyia vitu vya tofauti tofauti. Anatamani kumuua, anatamani kumfanyia kila kitu, lakini mwisho wa Kathe utakuwa ni upi? Basi twende na mimi moja kwa moja mpaka mwisho ili uweze kujua sasa, maana hapa na kuja kukufungulia kodi na kukupa kila kitu ambacho wewe unataka kukijua kuhusiana na movie yetu hii ya Dunia. Basi hapa utakuja kujua sasa nini ambacho kimekuja kumtokea ndugu yetu Mudi baada ya kutoka hospitali na nini ambacho Mudi anakifanya sasa. Mudi sasa hivi anaendelea kupambana na maisha yake, lakini bado Cindy na Amani kisanga bado kinaendelea. Amani amezidi kumfanyia vitu vya hovyo Cindy, lakini sasa hivi ni muda wake wa yeye kuweza kulambwa kichwa. Yani Amani sasa hivi atakuja kujuta na kuweza kulia. Yale mambo aliyokuwa anamfanyia Cindy sasa hivi yatakuja kumgeukia na kuweza kumrudia. Tayari ameshaanza kupiga magoti na tayari ameanza kulialia bila kujua kwamba Cindy tayari ameshaweza kufa moyo. Yani sasa hivi hakuna anachokijua wala anachokielewa. Basi Mati na yeye atakuja kusanuka na Mati atakuja kupambana na bibie Kathe, kwa sababu tunakoelekea Mati anajua kabisa kwamba Kathe ndiye adui yake na vyote ambavyo vinaendelea na vinazidi kufanyika sio kwamba ajui, bali anamlia timing tu Kathe ili aweze kuja kumlipua na kumbutua. Basi hiki ndicho ambacho kimeweza kuja kutokea. Usiache kuonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu weka komenti yako hapo chini. Na baada ya hapo usisahau kubonyeza alama ya kengele. Hii itakufanya wewe kila siku uweze kuwa wa kwanza kupata kazi zetu. Lakini pia twende pamoja na mimi mpaka mwisho ili uweze kujua misala na visanga vyote ambavyo vinakuja kutokea katika movie yako hii ya Dunia.